Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji wa Zanzibar, Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema serikali itatathmini ili kubaini idadi ya nyumba zilizopata hitilafu kutokana na ujenzi wa mradi wa mtaro wa maji ya mvua katika barabara ya uwanja wa ndege eneo la Kiembe Samaki. Dr. Sira ameyasema hayo akiwa katika ziara ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa mtaro huo na kusema changamoto kama hizo hujitokeza katika ujenzi wowote, hivyo serikali ipo pamoja na wananchi. Mtumwa Saidi ana maelezo zaidi.
Mradi wa ujenzi wa mtaro katika eneo hili unaendelea licha ya changamoto kuzikumba baadhi ya nyumba zilizopo katika eneo hilo. Wananchi walio karibu na mtaro huo wamelalamikia hali hiyo na kuiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwafidia kwenye maeneo ya nyumba zao yaliyopata hitilafu.
Tumepata crash nyumba na kisha wanachelewa kufunga kazi, wanafunga kazi usiku, na sasa tunataka mtu kupumzika ulale.
Ikinyesha mvua huwa maji yanakuwa yanasimama, kwa hiyo kupita panakuwa panasumbua. Kwa hiyo kama wanachimba wanatengeneza pawe vizuri, basi sisi tunaona raha tu pakiwa vizuri, tunapita vizuri.
Sasa vishindo vikubwa vile. Kwa hivyo sasa tunapata tatizo, tunatikisika sana mpaka zile nyumba zetu mbovu mbovu zinafanya crack, na sisi hatuna uwezo wa kutengeza.
Serikali ituangalie, iangalie, yani kiufupi ituangalie sisi wananchi tunaathirika vipi juu ya hili, halafu wao watatupa msaada gani juu ya tatizo kama hili.
Kufuatia madai hayo ya wananchi, Waziri wa Ujenzi Dr. Sira ameelezea kuwa mipango ya serikali ni kuona changamoto ya kutuama kwa maji inamalizika kwenye maeneo hayo ili kuwapunguzia adha wanayoipata wananchi hasa wakati wa kipindi cha mvua.
Mpaka tutakapomaliza mradi, tutapita, tutatathmini, tutaangalia wale waliopata matatizo watalipwa kulingana na ile hasara walioipata. Kwa hiyo lazima wawe wastahamilivu, tumalize hii kazi ya kujenga, tumalize kazi ya kufanya tathmini, tuweze kujua kiasi gani kinahitajika, tuweze kuziomba pesa. Sio kama tukienda siku hiyo hiyo akatoa mfukoni, serikali haitoi hivyo, ina taratibu zake. Kwa hiyo ratiba zote na taratibu lazima zifuatwe ili tuweze kupata pesa za kuja kuwalipa. Lakini suala la kulipa maharibiko yatakayotokea, hilo ni la uhakika.
Tumesema makisio ni bilioni 3, lakini bado kazi inaendelea na changamoto zinatokea kwa sababu eneo lenyewe ile halikufanyiwa survey, ni kazi ya dharura. Wananchi wamekuwa wakilalamika sana kuhusu maji ya Kiembe Samaki, kwa hiyo tumeona tuyaondoshe. Mradi huu mwanzo ulipangiwa njia nyingine, lakini hii tumeiona kwamba ndio rahisi na nyepesi kwetu sisi.
Eneo hili hujaa maji hasa katika msimu wa mvua, jambo ambalo imefanya Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano kuchimba mtaro wa kisasa utakaosaidia kupitisha maji na hali ya hapa kuwepo kuwa salama kama ilivyo sasa. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.